Karibu tena na shukran kwa kuendelea kusalia nami. Fukwe ya Shelly Beach Likoni katika kaunti ya Mombasa ni maarufu sana na jina lake linatokana na neno seashells au kombe au kauri ambazo zilikuwa nyingi sana kwenye fukwe na vilevile kuiweka Likoni miongoni mwa fukwe kuu katika bara la Afrika zilizo na kauri. Hata hivyo, fukwe hii imesalia mahame kwa muda mrefu kutokana na vita vya kikabila vya Kaya Bombo vilivyotokea zaidi ya miongo mitatu iliyopita, huku serikali ikiendelea kutathmini jinsi ya kuifanya Shelly Beach bora kama awali. Tobias Chanji anaarifu.
Kabla ya fukwe kama Diani huko Kwale, Watamu na Malindi kule Kilifi kupata umaarufu, fukwe ya Shelly Beach Likoni jijini Mombasa ilikuwa miongoni mwa fukwe bora barani Afrika kutokana na sifa zake za wingi wa kombe au kauri, kwa kimombo seashells. Umaarufu huu hata hivyo ulizima ghafla kufuatia vita vya kikabila vya Kaya Bombo vilivyotokea miaka 30 iliyopita.
Kila kitu hapa beach yetu ya Likoni ya Shell Beach. Tuna miaka karibu 10 na hapa tangu tuanze hii Shell Beach yetu.
Tunataka kukumbusha wawekezaji ambao walitoroka Likoni, ambao wana mahoteli kama vile Shell Beach Hotel. Mwekezaji wa ile Shell Beach Hotel alitoroka kufuatia mapigano ya kikabila famously known as Kaya Bombo.
Na baada ya wawekezaji wote wa kimataifa na kitaifa kutoroka fukwe hii na kuiacha pweke, serikali ya kaunti ya Mombasa na sekta binafsi wameanza ushirika wenye lengo la kufufua Shelly Beach ambayo pia ina changamoto ya utovu wa usalama.
Please come back so that we rebuild this Likoni.
Tunaomba kwamba washikadau wote mpaka national government, guys, let's revive Shelly Beach. Shelly Beach ikireviviwa kutakuwa na makazi, mahoteli zitakuwa huku, vijana watapata kazi na insecurity kwa mitaa zitaweza kupungua.
Hakuna center, hakuna talent center, we need one. Kitu kingine, either hapo hapo kwenye center kukuwe na studio kubwa.
Wanaongeza kwamba kuna miundo msingi yote ya kuirejesha Shelly Beach tena kwenye ramani ya dunia.
Ni security wa BNMU unit. Mimi ni mtu ambaye ni rescue. Uone hata niko na firimbi. Ikifika saa 12 hatuangalii pesa, tunaangalia utu na usalama.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.